بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa al-afu anin nas, na tuliahidi katika kikao kilichopita kuwa leo insha Allah taala taanza kutaja zile sababu alizozitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah zinazomsaidia Muislamu katika kuwa na subra juu ya maudhiko anayoyapata kwa watu. Ametaja asbabu nyingi, lakini insha Allah taala tutazigawanya katika vikao vyetu mpaka tuzimalize biidhnillah. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وقد ذكر رحمه الله أمورا عديدة تعين العبد على العفو والصفح. نعم تاج شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى mambo kadhaa yanayomsaidia mja katika kusamehe na kuachilia mbali kule kulipiza kisasi katika udhia anaoipata kwa watu. Yahsunu bilmuslimi an yataammalaha, ni uzuri kwa Muislamu azingatie hizi sababu. Minha, miongoni mwa sababu hiyo ya kwanza kataja an yatafakkara al-abdu fi husni ath-thawabi alladhi wa'adahu Allah liman afa wa safaha wa kadhama al-ghayz, وقد تقدم ذكر آيات في ذلك. Mwanzo kabisa awe atazingatia Muislamu thawabu nzuri, malipo mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale wanaosamehe, wale wanaozuia hasira zao. Na tumetangulia kutaja aya na ahadith katika hilo. Yatosheleza kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia malipo makubwa ya huyo anayesamehe asema, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwa ajiri yake huyo mwenye kusamehe iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa akikumbuka hii ajr adhim atakayoipata kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, humsaidia yeye katika kuweza kusubiri, sababu akijua kuwa kuna malipo kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika an ya'lama annahu idha afa wa ahsana awrathahu dhalika min salamati alqalbi liikhwanihi wa naqaihi min alghishi walghilli wa talab alintiqami wa iradati ash-sharr. Ajue Muislamu kuwa akisamehe na kumfanyia wema yule anayemkosea, basi hili matunda yake ni kuufanya moyo wake uwe na salama, uwe msafi, moyo wake utasalimika juu ya ndugu zake. Ikiwa mtu aweza kumsamehe aliyemuudhi, kefi yule ambaye yuko naye katika hali nzuri, bila shaka hili litamsaidia katika kusalimika ule moyo wake na kuwa mweupe ule moyo wake juu ya ndugu zake. Kadhalika ونقائه من الغش والغل وطلب الانتقام وإرادة الشر, moyo wake utakuwa msafi kutokamana na ghush, kuwadanganya watu, na kutokamana na ghil, chuki dhidi ya watu, wa talab alintiqam, na kutaka kulipiza tu, kadhalika kuwatakia watu shari. Ule moyo wake utakuwa safi kabisa. Tabia hizi mbovu zote ambazo huwepo kwa baadhi ya nyoyo, ule moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake kwa kuwa amesamehe umrithisha hili jambo katika moyo wake. Wahasala lahu min halawati alafwi ma tazidu ladhatuhu wa manfa'atuhu ajilan wa ajilan, na hupata katika ule utamu wa kusamehe zaidi ya ule utamu ambao lau kama angelipiza, au manfaa yatakuwa ni mengi ya hapa duniani na kesho akhira, juu ya yale manfaa anayoyaona yatapatikana kwa yeye kulipiza kisasi. Ala almanfaati alhasilati lahu bilintiqami adhafan mudha'afa, kwa atapata katika utamu wa msamaha zaidi ya ule utamu na manfaa tena hapa duniani na kesho akhira, zaidi ya manfaa yatakayopatikana katika yeye kulipiza kisasi kwa mara nyingi sana. Yani yale manfaa yanayopatikana ni mengi sana, adhaaf mudhaafa. Kwa sababu lau kama kungelikuwa hakuna manfaa katika kulipiza, Allah subhanahu wa ta'ala asingeruhusu hili jambo. Lakini Allah asema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kwa akaruhusu hili jambo la kumlipiza, kwa sababu uko wakati mwingine kule kulipiza kama anavyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ni bora kuliko kusamehe. Yawezekana kuwe kulipiza ni bora kuliko kusamehe. Kivipi? Ikiwa yule mtu kazi yake ni kuwafanyia watu uadui, yeye daima awaudhi watu, amuudhi huyu, kisha akisamehewa hapa ndio yuwafura kichwa, yuenda kwingine, umuudhi mwingine, hakomi yani. Au mfano wake ni mtu kwa mfano katika jambo la kuua, faman uthira lahu min akhi shay'un sema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja hapa faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bima'rufin wa ada'un bi ihsan. Akataja jambo la afu, kusamehe katika mtu aliyeua. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ikijulikana kuwa yule mtu ni jambo lake lile, hata kama ni qatl al-khata au kwa makosa. Kwa mfano ampeleka gari kwa spidi ya juu sana, kwa haraka kasi kubwa sana, akasababisha ajali akafa mtu. Sikuwa amekusudia kumuua yule mtu. Kwa hapa itabidi alipe nini? Dia. Taib, amelipa dia. Katika kulipa dia yule bwana akasema, ah, mimi ndiyo sahibu dia, mmemsamehe. Akasamehewa. Haikupita wiki apeleka gari vile vile kwa kasi, amemuua mwingine, sababisha ajali akaua tena. Kisha ambia au tunamsamehe, ndio wamwambia kesho nenda kafanye tena, kesho nenda kafanye tena. Sijui mnifahamu. Kama huyu sasa itakuwa ni bora zaidi afanye nini? Asisamehewe ili jambo, alipe, ajue ile gharama kukilipa ina uchungu. Na ndiyo sababu Allah subhanahu walakum fil qisasi hayatun. Muone katika kulipa kisasi kuna nini? Kuna uhai. Kivipi na yule mtu ashakufa? Kwa sababu humzuia yule mtu asije mwingine akafanya tena kile kitendo kama chake alichokifanya. Sio kila wakati yaweza kuwa kule kumsamehe yule mtu ni suluhisho zuri, bali wakati mwingine kumfunza adabu yule mtu ili asiendelee kufanya kile kitu ni bora zaidi. Kwa kuna maslaha katika hili, lakini hatukatai kuwa maslaha yanayopatikana katika mtu kusamehe ni makubwa zaidi, haswa ikiwa yule mtu astahiki kufanya nini? Kusamehewa. Bila shaka ni makubwa zaidi.
قال أن يعلم أنه ما انتقم أحد قط لنفسه إلا أورثه ذلك ذلا يجده في نفسه، فإذا عفا أعزه الله تعالى. Ajue yule mja anayesamehe kuwa hakuna yeyote atakayelipiza kisasi kwa ajili ya nafsi yake kwa kuwa ameudhiwa alipiza, isipokuwa hili jambo litamrithisha udhalilifu anaopata ndani ya nafsi yake. Akisamehe Allah subhanahu wa ta'ala ampa izza na utukufu, kama taqaddama fi alhadith, ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Haimzidishi mja kwa kusamehe kwa Mola wake isipokuwa nini? Utukufu zaidi na zaidi. Anayesamehe Allah humpa izza, humpa utukufu, kinyume na wanavyofikiria baadhi ya watu kuwa ni udhalilifu. Kadhalika an yudhakkira nafsahu anna aljazaa min jinsi al'amal. Hili lasaidia sana katika kusamehe. Ukumbuke kuwa malipo ni kulingana na amali yako. Wa annahu yani nafsahu dhalimun mudhnibun, na kuwa yeye mwenyewe nafsi yake akumbuke kuwa yeye pia ni dhalim, ni mwenye madhambi, ajidhulumu nafsi yake. Na ndivyo ilivyo mwanadamu, ni mwingi wa kukosea. Wa anna man afa 'anil nas afa Allahu anhu, akumbuke kuwa yule mwenye kuwasamehe watu na Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. Wa man ghafara lahum ghafara Allahu lahu, mwenye kuwaghufuria watu makosa yao akawasamehe yale makosa aliyofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. فإذا شهد أن عفوه عنهم وصفحه وإحسانه مع إساءتهم إليه كان سببا لأن يجازيه الله كذلك من جنس عمله، فيعفو عنه ويصفح ويحسن إليه على ذنوبه ويسهل عليه عفوه وصبره. قال وتكفي العاقل هذه الفائدة. Asema hapa akishuhudia, yani bimaana kwa moyo wake, kuna kuwa msamaha wake kuwasamehe wale watu na kuwafanyia wema pamoja na kuwa wao wamfanyia ubaya, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamiliana na yeye kwa namna anavyoamiliana na watu, awe Allah atamsamehe na kuyafutilia mbali makosa yake na humfanyia wema wakati yeye amuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia wepesi ule msamaha wake, kadhalika kusubiri kwake. Hili lamtosheleza yule mwenye akili kuwa ni faida, yatosheleza kuwa ni faida kubwa sana, kuwa wewe unavyoamiliana watu na Allah ndivyo anavyoamiliana wewe. Ukiwa mkarimu wasaidia watu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mkarimu kwako wewe kukusaidia. Na ukiwa muovu waamiliana na watu kwa ubaya, utalipwa kwa uovu wako, kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ukiwa wewe ni dhalim, kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hiyo dhulma unaoifanya. Kwa utapata jaza yako kwa ule uovu unaofanya, kama vile ukifanya wema wapata jaza yako kwa ule wema unaofanya. Kadhalika an ya'lama annahu idha ishtaghalat nafsuhu bilintiqami wa talab almuqabalati dha'a alayhi zamanuhu. Pia ujue kuwa ukijishughulisha nafsi yako katika kulipiza, wewe unataka kulipiza tu kitu chochote, wewe unataka kulipiza, ujiona wajua macho daima mekundu kabisa. Wako watu wako namna hiyo. Hata mtoto mdogo pia akimfanyia kitu alipiza hapo hapo, si mtu mzima tu, mtoto mdogo pia akikosea kidogo yeye atakulipiza, jicho ling'ara tu daima. Wapoteza umri wako, utapoteza muda wako ukijishughulisha na mambo hayo, kwa sababu kuanzia utoke nyumbani watembea wewe utakosewa mara nyingi sana. Sio ishi na binadamu hawa watakukosea sana. Ikiwa wewe kila ukikosewa tu kidogo basi Na nyinyi mtizameni mtu anayetoka nyumbani, kwa mfano hao wenye magari, atoka nyumbani na gari yake, akipita tu mahali mtu kidogo ameingia vibaya hivi, afungua kioo, wewe sikiza bwana, wewe hivi na hivi. Basi mwenzake huko ubavuni anambia basi si umpuuze, nitakubalije bwana. Haya bwana. Akisongea mbele tu ampigiwa honi, bibi, afungua kioo, wewe nini bwana, uone huku mbele kuna magari bwana. Apiga fujo na mtu wa nyuma huko, baba si wachana, wewe kumsikia bwana, apiga wewe utaishi vipi wewe? Utapata tabu wewe ikiwa kila kitu kidogo wewe wajishughulisha, utapoteza umri wako sana. Basi wewe ataenda wewe kila mahali kelele kelele kelele, ambapo angekwenda pole pole anaudhiwa, shauri yake bwana, akiudhiwa, achana naye bwana, nenda shughuli zake. Ataweza kuchunga muda mwingi sana wake kutokana na upuzi kama huo. Hata katika da'wa, wewe angalia katika da'wa kuna watu wangapi ambao hawafahamu wala hawana elimu, wawazungumza kwa ubaya wale wanaofahamu na kuwa na elimu. Wangapi? Ikiwa wewe kila anayesema wewe wataka kumjibu, utapoteza muda kiasi gani? Itakuwa kazi yako wewe mbwana majibu tu, hakuna kitu utasomesha katika da'wa tu. Angalia, na ndiyo kukasema ule msemo, ikiwa kila mbwa akibweka utampiga jiwe, mawe atakuwa ghali, mwisho atakuwa na bei ya dhahabu. Kila mbwa akibweka wewe wapiga tu. Wakati mwingine lile jibu likiwa kubwa, sasa chukua bloki kubwa mpige nalo, muondoe pale. Lakini kila kijibu akikibweka koko nini, wewe umeketi wapiga tu, utapoteza umri wako. Yani mtu tu akikuzungumza wewe kwa ubaya, basi wewe wajibu tu. Si hivyo. Ndio kuna watu wengine, huyu atakaradi huyu, usimfanyie wewe. Mfanyie wewe. Hata kupoteza muda wetu. Waangalia tu, ikiwa ni kichwa cha nyoka basi sawa, utapiga nyundo, umudie mbali ile nyoka basi kwisha. Lakini mkia mkia huko hata habari na hawa kama hawa, puuza, nenda mbele, puuza. Kwa si kila kitu cha kujishughulisha wewe, na zaidi samehe. Mtu akosea kitu, shaisha basi, yaishi. Wallahi utaishi na raha sana na utachunga muda wako mwingi sana. Qala dhaa alayhi zamanuhu wa tafarraqa alayhi qalbuhu, ikiwa wewe kila kitu walipiza, muda utapotea na moyo wako utakuwa ni wenye kuufarikisha, kuusambaratisha, wafikiria mambo mengi, una dhiki nyingi. Wafatahu min masalihi ma la yumkinu istidraku, na atapoteza katika mambo ya maslaha na yeye ambayo hawezi kuyadiriki. ولعل هذا أعظم عليه من المصيبة التي نالته من جهتهم, na huku kupoteza wakati wake, msiba wake ni mkubwa zaidi kuliko ule msiba wa udhia unaopata kwa watu. Msiba wa kupoteza umri ni mkubwa zaidi, ukawa wapoteza juhudi zako kwa watu ambao lau kama ungesamehe na kuacha ungefanya mambo ya faida kubwa na maslaha kwako wewe. فإذا عفا وصفح فرغ قلبه وجسمه لمصالحه التي هي أهم عنده من الانتقام. Kwa akisamehe na kusahau yale mambo anaofanyiwa ya udhia, moyo wake upata faragha, kadhalika mwili wake upata faragha kwa ajili ya maslah ya nafsi yake ambayo ni muhimu zaidi kwake yeye kuliko kulipiza kisasi. Kwa si lazima ulipize, si kila kitu unachofanyiwa wewe wataka kulipiza tu. Kuna mengi mengi ya kuyawacha na kusamehe na kupuuza, sababu utashughulishwa ikiwa wewe akili yako yote yazunguka katika nitalipiza vipi. Yani wewe wapanga nyumbani utalipiza vipi, siku hiyo watoka siku ya kulipiza tu, si wapoteza umri, wapoteza wakati wako bure kabisa. Kuchunga wakati wako utauchunga vipi? Kwa mambo kama haya, kusamehe. Wacha tu, samehe bwana. Umefanyiwa jambo, mtu amekukosea nafsi yako, wacha tu.
Maadamu iliyokosewa sio da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, samehe tuache mambo yaende mbele, ili uchunge wakati kwa ajili ya mambo ambayo yana maslaha na wewe, na ni mengi mengi sana. Wallahu almusta'an. Hizi leo tumetaja ni sababu tano, tuziangalie hizi mwanzo, tuzizingatie, kisha insha Allah taala kikao kitakachokuja tutaongeza tena sababu nyingine mpaka tuzimalize. Na kwa kweli hii risala tushawahi kuisoma hapa, al-asbabu al-mu'ina ala as-sabri, mkumbuka vizuri eh? Sharh Sheikh Abdul Razzaq, ni risala ndogo hivi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, tushawahi kuisoma, na ndio maana sasa tupita juu juu tu haraka haraka, lakini tulisoma risala nzima hapa inayozungumzia asbab zinazomsaidia Muislamu kuwa na subra juu ya udhia anaoipata kwa watu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.